إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، من الذي يستحق أن يدعى بالشيخ؟ Ni yupi anayestahili kuitwa sheikh? Sheikh ni nani? Na utamjuaje sheikh? Ni zipi alama za sheikh? Neno la sheikh ndani ya Uislamu limekuja likiwa na maana ngapi? Hii ndio khutba yetu ya leo. Tunataka kutoa darsa ili Waislamu kuanzia sasa basi waweze kufahamu nani ni nani na nani ni shekhe na nani si shekhe. Maana zama tulizomo ndani yake ni zama za mwisho. Naam, nahnu fi akhiri zaman, sisi tumo ndani ya zama za mwisho. Zamanin asbaha almarufu fihi munkara, tupo katika zama ambazo mema sasa yanageuzwa na kuonekanika mema kuwa ndiyo maovu. Wa asbaha almunkaru fihi ma'rufa, na maovu yamegeuzwa yanaonekanika ndiyo mema. Asbaha at-tauhidu fihi shirka, tauhidi sasa imegeuzwa inaonekanika kuwa ni shirki. Washirku tauhida, na bahati mbaya shirki ndio inapambiwa na kuonekanika ndiyo kitu cha sawa na ndiyo tauhidi yenyewe. Naam, asbahat sunnatu fihi bid'atan, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinageuzwa mpaka ifike pahala sunna kuonekanika ndiyo bid'a na bid'a ndiyo ionekanike ni sunna. Naam, nahnu fi zamanin, sisi tupo katika zama ambazo tashayyakha fihi unasun qabla an yushayikhahum alquranu alkarimu was-sunnatu almutahharatu. Tupo katika zama ambazo wengi sasa wamejivisha vazi la ushekhe, kilemba cha ushekhe, koti la ushekhe, joho la ushekhe, ili hali kwa kipimo cha Qur'ani na Sunna bado hawajafikia daraja la kuwa mashekhe. Naam, tashayakhu qabla an yushayakhu. Ni wangapi katika zama zetu waliojipa jina na cheo cha ushekhe ili hali hawajapewa na ushekhe huo na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Naam, nahnu fi zamanin ikhtalata fihi alhabilu binnabil, sisi tupo katika zama ambazo mambo sasa yamekuwa shaghala baghala, mambo sasa yamekuwa mbengele mbengele, hakijulikani kipi ni kipi na yupi ni yupi, na vigezo ni vipi, na masharti na ni yapi, na alama ni zipi, na wasifu wasomi katika dini hii tukufu ya Uislamu ni wepi. Naam, nahnu ma'a al-asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, nahnu fi zamani ruwaibida, tupo katika zama za waropokaji. Hayo kayasema Mtume Muhammad. Tupo katika zama za waropokaji, zama ambazo Kila mwenye kujisikia kusema kwa niaba ya Uislamu, kwa niaba ya Quran, kwa niaba ya mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu nambari moja duniani na msomi nambari moja duniani, mtume wetu Muhammad. Wangapi leo wanausemea Uislamu ili hali pangu pakavutia mchuzi? Wangapi leo wanaiongelea dini hii ili hali ni pangu pakavutia mchuzi? Hakuna dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, ni akili, ni ujanja. Na bahati mbaya zaidi wa Tanzania, zaidi ya 80% tumepewa kipaji cha kusema. Na ndio maana nchi hii ukiwa msemaji utajizolea vyeo. Nchi hii ukiwa msemaji ubunge umeupata. Hakiangaliwi elimu ya mtu, haiangaliwi elimu ya mtu, wala haitazamwi elimu ya mtu, maarifa ya mtu, uzoefu wa mtu, dalili anazotumia mtu katika usemaji wake kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu fi zamanin asbaha ar-ruwaybidatu yatakallamuna niyabatan anil islami wal muslimin. Tupo katika zama ambazo maruwaibida, watu ambao ni weupe katika ilmu ya dini, katika Qur'an, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, ndio wamekuwa ni wasemaji wa Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Na bahati mbaya zaidi ya 80% au 90% ya Waislamu wa Tanzania hatujatamakan katika ilmu ya dini. Yoyote utakayemuona katika social media muda wa kuwa amevaa kanzu, naye pale akaandikwa chini kwenye title ni shekhe fulani, wewe unaamini huu ni shekhe, ili hali maskini wa Mungu hujui vigezo vya mtu kuwa shekhe, alama za mtu kuwa shekhe, wasifu wa mtu ili awe shekhe, afikie kiwango gani cha ilmu ya dini ili aitwe shekhe. Wengi ni wasemaji lakini sio mashekhe. Na cha ajabu zama hizi kuna mashekhe vishoka, kama ambavyo TANESCO tunasikia kuna mafundi vishoka. Naam, wamejaa katika Uislamu, na mimi sitomtaja mtu jina hata mmoja, bali nitakuelimisheni kisha nyinyi ndio mtajua namna ya kujazia. Sikiliza sasa, sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyotufahamisha haya yote yanayotokea katika nchi yetu na katika ulimwengu wetu, wa kila mtu kuupenda ushekhe, kila mtu aonekane naye ni kiongozi wa dini, ili hali hata nusu ya juzu amma mtu kichwani hana. Hayo amekwisha yasema long time Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika Sahihu Ibn Majah hadithi nambari 1436 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi na hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, ametuambia, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, zitafika zama, zitafika zama watu zitawafikia miaka ya khadaa. Sikiliza structure ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad Sikiliza sigha ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Miaka ameyagawa, miaka yake ni miaka ya haki na kweli, miaka ya ilmu, miaka ya dalili, miaka ya kumcha Allah, miaka ya kumpokesha Allah. Anasema huko zama za mwisho kuna miaka itakuja, mimi naita ni miaka ya khadaa, zitawakhadai watu, wataonekana hawa ndivyo ndivyo ndivyo, hawa ndio ndio ndivyo hivyo, wakati ndivyo sivyo. Sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, watu zitawafikia miaka ya khadaa, watakhadaiwa, watachakachuliwa, watatapeliwa, watafungwa kamba, watadanganywa, watapigwa fiksi nyingi kwa kisingizio cha dini. Ma hiya ya Rasulallah bi abi anta wa ummi, Mtume wa Allah, wazazi wangu niko tayari kuwapoteza kwa ajili yako, tuambie basi hiyo miaka ya khadaa uliyotuelezea ni miaka ipi? Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea alama za miaka ya khadaa, miaka ya uongo, miaka ya kuchakachuana. Akasema yusaddaqu fiha alkadhib, waongo, matapeli, wachakachuaji wataaminiwa, watatangulizwa mbele. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na wakweli watakadhibishwa, watawekwa kando. Wayu'tamanu fiha al-kha'in, makhain, matapeli, waongo, wachakachuaji, wapigaji wataaminiwa, ili hali wale wa kweli waaminifu wataonekanika si waaminifu. Kisha kasema wayantiqu fiha ruwaibida, na waongeaji sana watakuwa wengi, wasemaji watakuwa wengi sana. Qila wama ruwaibidatu ya Rasulallah, ameulizwa arruwaibida, ruwaibida ni akina nani hao ewe mtume wa Allah? Akasema qala arrajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu asiyekuwa na chochote, mtu asiyekuwa si chochote si lolote, pango pakavutia mchuzi, ndiye atakayekuwa msemaji wa watu kipindi hicho. Maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado hayajadhihiri, ewe ndugu yangu Muislamu. Hivi zama tulizo nazo, wale waongo si ndio wamefanywa kuwa ndio wakweli? Wakweli wamewekwa kando, waaminifu wanaambiwa hawa ni si waaminifu, makhaini watapeli wametangulizwa. Wasemaji wetu leo wamekuwa kina nani na jamii na wasikiliza? Arruwaibida. Tena Bwana Mtume anatumia sigha ya hatari, arrajulu tafi, mtu ambaye si chochote si lolote. Nasemaga mimi pangu pakavutia mchuzi, Qur'ani mweupe, hadithi mweupe, na ndio maana maruwaibidha wote katika nchi hii hawajawahi kuswalisha. Challenge ichukue hii, tafuta ruwaibidha ambaye amewahi kuswalisha. Ataswalisha nini Qur'ani pango pakavutia mchuzi? Maruwaibidha hata wakiongea Qur'ani pia wanaileta kibaibo baibo. Qur'ani 5:14 ndio nini? Suratul Maida isome basi ilivyoshushwa. Allah anamwambia nini Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allakum ta'qilun. Nimeileta kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Akamwambia wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hii Qur'ani ni mteremko ulioteremka kutoka kwa Allah mlezi wa ulimwengu. Nazala bihi ruhul amin, aliyeishusha kwako wewe Muhammad ni Roho Mtakatifu, Roho Mwaminifu Jibril alayhi salam, ala qalbika litakuna minal mundhirin, ameishusha juu ya kifua chako ili upate kuwa miongoni mwa waonyaji. Bilisanin arabiyin mubin, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Chukua hiyo challenge ya kwanza. Yoyote anayedai kuwa ni shekhe, muulize swali katika Qur'an, kisha kusomee ile aya kwa Kiarabu, pangu pakavutia mchuzi. Arruwaibida, Alimamu Ibn al-Manzur anasema huwa al-ajiz, ni mtu ajizi, alladhi rabada an maali al-umur, ambaye ameshindwa kuyafikia yale mambo makubwa katika dini kwa sababu hana ilmu ya kutosha katika dini yake. Ndugu zangu Waislamu, fi watanina hadha yujadu mashaikhun bima'na alkalima, katika nchi yetu hii kuna mashekhe kweli kabisa wapo, masha Allah, na ni wengi wenye sifa za ushekhe wapo. Qur'ani wanaijua, hadithi wanazijua, sunna wanaijua, istinbat wanaweza kufanya kadri ya Allah alivyowajalia. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na Qur'ani imesema kila mwenye ilmu yupo aliyemzidi zaidi, wanazidiana wapo. Lakini wayujadu bil akthariya man yadda'i shiyakhata wal mashyakhata, na wako kwa wingi kabisa wenye kudai ushekhe na kutamani ushekhe. Wahum baiduna kulla albu'di ani shiyakhati wal mashyakhati, ili hali wako mbali kabisa kabisa, umbali wa mashariki na magharibi, wako umbali na sifa na alama na vigezo vya mtu kuwa shekhe. Mshairi anasema kullun yadda'i waslan bilaila wa laila la tuqirru lahum bidhalik, kila mmoja anadai ana muunganiko na Laila, na Laila wote hawakubali, anawakataa. Msemo huu maana yake nimeitumia hapa, kila mtu anadai ni shekhe, wakati sifa halisi za ushekhe zinawakataa wengi katika wenye kudai. Ndio mshairi akasema taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma wewe dini, soma Qur'an na Sunna, soma elimu ya kisharia, kwani hakuna aliyezaliwa ili hali anajua. Taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma, hakuna aliyezaliwa ili hali anajua. Zama tulizo nazo, alama za kiyama zimethibitika kupitia kwa mashekhe vishoka, kupitia kwa mashekhe wa mchongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza mambo kede kede kem kem. Nenda katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 59, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha duyi'atil amanatu fantadhir as-saa, amana itakapopotezwa subiria kiyama. Masahaba wakauliza, Wa kaifa idha'atuha ya Rasul Allah, kupotea kwa amana kukoje? Amana itapotezwaje? Amana itapoteaje? Tega sikio Muislamu, sikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni zaidi wa fundi. Anasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ukiona jambo limeegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake haswa, hiyo ni alama ya kiyama, subirieni kiyama. Ukiona mganga wa kienyeji kapewa kuswalisha msikitini, akifunga alkariatu malkaria ka k ya kaka, ndio alqaria iko hivyo, ujue ni kiyama tayari inakaribia. Ukimwona mtu kapewa cheo, kapewa wadhifa, kavalishwa kilemba cha ukoko, ili hali wadhifa aliyopewa hana ilmu nayo, ujue ni kiyama. Ukimwona mtu amepata mbunge sio, hawezi chochote, ujue dalili ya kiyama. Uislamu unataka kila mtu apewe ile nafasi yake hasa, anzilu nasa manazilahum. Bwana Mtume anasema wapeni watu nafasi zao, position zao, kila mtu awekwe katika nafasi yake. Leo ikhtalata alhabilu binnabil, mambo yamekuwa shaghala baghala. Mwenyekiti wa msikiti leo tabbat yada abi lahabin wa tabba, hawezi kuisoma kwa ufasaha kama Jibril alivyoteremsha juu ya Mtume Muhammad. Ndio mwenyekiti anaongoza nyumba ya Mungu. Na Bwana Mtume amesemaje? Ya ummu nnasa wa ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, kiongozi wenu anayeongoza katika dini, katika ibada, awe ndio anajua zaidi kusoma Qur'ani kuliko nyote. Mahafidhul Qur'ani wamejaa misikitini, wenye uwezo wa kusoma wamejaa msikitini, zao ni kuswali safu za nyuma, huku mihrabu imetawalwa na watu ambao sio ahlan lahu, sio watu wake hasa. Kiyama hiyo inakaribia. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa. Khutba hii nimeipanga kwa haraka haraka, ndugu yangu Muislam. Man huwa shaykh? Shekhe ni nani? Wa man alladhi yastahiqu tasmiyata ash-shaykh? Nani anayestahili hasa kuitwa shekhe? Hii laqab au jina la sheikh ina taarifat na maani nyingi katika Uislamu. Definition ya shekhe ni nini? Maana ya shekhe ni nini? Tafsiri ya neno la shekhe ni nini? Chukua mambo matatu tu. Kiongozi wa familia, mzee mtu mzima, kiongozi wa familia anaitwa Sheikhul Qabila. Kiswahili shekhe wa kabila, lakini si shekhe wa ilmu, ndo chief wa kabila. Maana ya pili ya shekhe ni mtu mwenye umri mkubwa, mzee, mtu mzima. Maana ya tatu ya shekhe, mtu aliyebobea katika dini. Na dini yetu cha kwanza ni Qur'ani. Ibn Abdul Barr anasema al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndio asli ya ilmu zote. Ibn Abdul Barr mwana wa chuoni katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi anasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya kwanza ya mtu kupata ilmu ili aitwe alim ahifadhi Qur'ani.
Na kuhifadhi Qur'ani yote si fardhi, lakini ni jambo bora sana. Aliyehifadhi msahafu mzima hata siku moja hawezi kulingana na aliyehifadhi juzu moja au mbili au hata 15. Ndio maana nikasema chukueni kigezo cha kwanza cha mtu kuwa shekhe, Qur'ani yukoje nayo? Yukoje na Qur'ani? Kwa tafsiri ya shekhe, anaweza akawa kiongozi wa familia. Usije ukaikamata hiyo, na mimi kiongozi wa familia, si shekhe wa shekhe, lakini si shekhe wa dini, ni wa familia babu. Tafsiri ya pili, mtu mzima. Tafsiri ya tatu, mtu mwenye ilmu na maarifa mengi katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Mwenye maarifa mengi na ilmu nyingi katika dini hajifichi. Wallabibu bil isharati yafahamu, mwenye akili anaelewa kwa ishara. Ukimwona mtu anazungumza nusu saa nzima hana aya hana hadithi, na akizitoa hawezi kuzinukuu kwa matni yake, kwa sanadi yake, huyo sio shekhe, huyo ni msemaji, ameamua kunukuu tu vipengele, anawaambia watu, mwisho atasema mwisho wa kunukuu. Wazee wa mwisho wa kunukuu, lakini sio wazee wa kustadili kwa Qur'ani na Sunna. Maulama wanasema ad-dinu bin-naqli wa laysa bil-aqli, dini hii ni kwa dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna na sio kwa akili. Nataka nihitimishe khutba yangu. Wakati huo nikitambua khutba ya pili sijaketi, usiwe na wasiwasi. Kalimatu ash-shaykh, neno la ash-shaykhu ndani ya Qur'ani nzima imekuja mara nne. Mara tatu imekuja kwa mufrad. Shekhe wa kweli mufrad anajua. Shekhe kishoka hawezi kujua mufrad nini, atauliza mashekhe wa kweli watamtafsiria. Na mara moja tu imekuja kwa sigha ya jam'u. Sikiliza sasa. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Al-Qasas aya nambari 23. Nabii Musa alayhi salam alipomkimbia Firaun katika suratu Al-Qasas, akaja katika eneo la Madian, katika kisima cha Madian, akawakuta wasichana wawili, wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, wawajada min dunihim, wawili wakiwachunga chunga na kuwazuia zuia wanyama wao. Qala ma khatbukuma, akawauliza mna nini? Kila mtu anakuja na wanyama wake anawanywesha maji, nyinyi mnawazuia na mshawaleta kisimani. Wakasema qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Chukua hiyo. Wakasema sisi hatuna uwezo wa hii zahma, huu mchanganyiko huu, hii pilika pilika hii ya kugombeana hatuwezi. Sisi zetu tunasubiri wote wanyweshe waondoe, kwa kuwa sisi ni wasichana wanyonge, na kifuniko cha kisima hichi kinanyanyuliwa na watu wenye miguvu karibia wanaume 10, na tunaye mzee nyumbani, lakini baba yetu mtu mzima sana. Fasaqa lahuma, Musa alayhi salam ndo akanyanyua kwa mkono mmoja akawapa maji. Mwisho wa kisa. Lengo langu si kuendelea na hichi kisa. Kwa hii ni mara ya kwanza neno la Sheikh limekuja ndani ya Qur'an. Mara ya pili imekuja katika suratu Hud aya nambari 72. Wamraatuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li Shaykha. Mke wa Nabii Ibrahim alayhi salam, malaika walimjia katika umbile la mwanadamu akiwa kule Falastini, wakampa bishara, tumekuja kukupa bishara, umekwisha kuwa mtu mzima miaka 90 Ibrahim, bishara utapata mtoto wa kiume. Kapewa bishara ya kumpata Ishaq. Mkewe akaona aibu, akashangaa, akasema, nazaa mimi wakati bibi kizee na mume wangu huyu na yeye babu kizee, wa hadha ba'li shaykha, na huyu mume wangu ni mtu mzima sana. Kwa hiyo shekhe ndani ya Qur'ani imetajwa mara nne, na mara nne zote imekusudiwa kwa maana ya kilugha ya mtu kuwa mtu mzima sana.
Hayya 'alal falah.